Katika kipindi cha Hamasa, nadhani utakuwa umefurahia weekend yako vizuri kabisa. Leo ni Jumapili, pia nimekuletea vitu vizuri. Kaa kwenye TV yako hapo uangalie nimekuletea mgeni nani. Okay, tumetoka break sasa nataka mgeni wangu ajitambulishe kuna nini afu atupe historia yake kwa ufupi. Karibu mgeni.
Asante. Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha hapa. Jina langu naitwa Valerian Fortunatus Rugarabamu. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera na katika manispaa ya Bukoba. Na historia kwa ufupi itakuwa ngumu sana kwa ufupi sana, labda sijui nilenge yapi katika historia kwa ufupi, lakini saizi ni wale wawekezaji wadogo wadogo ambao wamerudi kuwekeza katika mkoa huu na pia ni mdau tu wa maendeleo. Na ukizungumzia historia fupi itategemea ni kwenye aspect ipi, maana yake nipo kwa historia yangu iko kwenye upande wa sanaa pia, historia yangu iko upande wa elimu, historia yangu iko upande wa kazi na mambo mengi.
Yaani ninapotaka useme historia yako, yani nataka ufunguke, watazamaji wanataka wajue kwamba Valerian ni mtu wa namna gani, kwamba anaposema kwamba unaposema kwamba ulikuwepo umekuja kuwekeza, ina maana ulikuwepo nje kwa muda fulani. Sasa nataka uniambie kwamba wewe umezaliwa hapa, vile vile labda ulitoka ukaenda sehemu fulani au nchi fulani au sehemu fulani ukafanya vitu fulani, sasa ukarudi tena kuwekeza hapa na mambo yako kwa ujumla unayofanya hapa Bukoba.
Yeah. Kwa ufupi ni kweli nimezaliwa hapa, lakini sikuondoka Tanzania ghafla tu. Nimetumikia taifa langu kwa maana ya kufanya kazi ndani ya jeshi la magereza kwa miaka kadhaa, na elimu yangu nimeipata kwa kiasi kikubwa nikiwa askari magereza, na watu wengi nikwambia askari magereza washangaa, lakini baadaye nikaachana na askari magereza, lakini sikuacha kwa hila na sina historia mbaya kule. Nikaingia kwenye elimu, nikaenda chuo cha ualimu, nikaanza kufundisha. Nimefundisha chuo cha ualimu na mimi shule za misingi. Then nikaamua kutoka kwenye shule za misingi, nikaanza kujitolea, manake kuna watoto hawaendi shule kipindi hicho, tuna mpaka tukawaita majina watoto wa mitaani. Kwa hiyo nikaanza kutoa elimu ya afya zaidi, kwa sababu wanaishi kwenye maisha hatarishi na mimi sina uwezo wa kuwatunza kwangu au wapi, lakini nilifikiri kupata ile elimu kidogo ya wao wenyewe, nilifikiri ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilianza kuhamasisha hapa hapa Kagera, kuwatumia local donors way before mimi kuondoka nchini hapa. Kwa hiyo nimekuwepo hapa nchini, nimefanya kazi hizo, nimejitolea. Na hii kujitolea ni ile nidhamu tu ya jeshini tu kwamba unapokwenda kwenye jeshi, na wakati ule tuna national service na mgambo, unajifunza hasa kujitolea kabla ya kufikiria maslahi. Na Mungu naye anafanya kazi yake kwa wanaofanya kazi hiyo. Kwa hiyo nimekuwepo hapa na nikaona da, na kabla ya kuendelea na kazi za watoto wa mitaani Kagera, ilikuwa ni Dodoma ndo ni hasa nilianza kuvutiwa kufanya kazi hiyo, kwa sababu kwenye magereza yetu niliona hakuna gereza. Kwa mfano tuichukulie Bukoba au Kagera kwa ujumla wake. Leo mtoto anayefanya makosa, mtoto mtukutu anapelekwa gereza lipi? Unakuta wanachanganywa na watu wazima. Sasa mimi nilikuwa askari, nimo mle, nayaona hayo, sikufurahia hali hiyo.
Naona.
Kwa hiyo nilijaribu kufikiri kwamba somebody has to do something na lazima tuanzie sehemu. Sasa mimi nikafikiri naweza nikaanza na wengine wakafuata. Kwa hiyo nilianza hapa, wakajenga kituo cha Bona Bana hapa, nikajua serikali imeanza. Mwanza ni mmojawapo kama uliwahi kusikia kituo cha Kuleana, kama uliwahi kusikia Dogodogo Center, hivyo vitu vyote nimekuwa involved kwenye kuanza.
Nishakusikia.
Nani Iringa, nimekuwa mmoja wa watu wa kuhamasisha mambo hayo, lakini hatukuwa tunatumia, unajua mambo ya media kwamba sasa leo tuko hapa, no, ni moyoni tu najifikiria na unafanya hivyo. Na pia kitu kingine, umeniomba historia fupi, najitahidi iwe fupi.
Yeah.
Na kitu kingine kwamba mimi nimeishi maisha ya Rastafarian, sio? Nimekuwa na dreadlocks. Sasa mtoto wa mitaani kumwambia usivute bangi na anaamini watu wanavuta bangi. Sasa kwa kuwa rasta na rasta watu wengi wanaamini anavuta bangi, nilifikiri itakuwa ni nafasi nzuri ya kwamba nina dreadlocks as a Rastafarian, lakini mtoto bado anamwambia usivute bangi na wananielewa kwamba kama rasta avuti bangi, Why me?
Ni kweli.
Kwa hiyo tumefikia hatua ambayo nafikiri tumefanya vizuri, na mji mnaweza mkauona sasa hivi. Kuna mtu mwingine anayaona haya yaliyopo sasa hivi, hajui yalitendeka vipi, sio kama unanielewa. Kwa hiyo ni watu kuwa involved bila kuwa pushed na kujisikia kuwiwa kufanya mambo hayo. Kwa hiyo then kama nilivyokuambia, niliondoka, sikuondoka nchini, niliondoka mkoa wa Kagera.
Baada sasa ya ni kitu gani ambacho ulikuwa umetarget kabisa uende huko nje? Ulikuwa umeenda kwenye shughuli zipi hasa?
No, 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 sikwenda kwa shughuli, that was love. Ilikuwa ni mapenzi tu, kwa sababu my first wife, nikisema my first wife watu wengine wataanza kuhesabu, so the second, the third, no, sitaki iwe hivyo.
Yeah.
Lakini kwa kuama kule ni kama vile unaoa Msukuma au unaolewa na Msukuma, unahamia, ngoja twende Mwanza. Kwa hiyo nilioa Marekani, nikajikuta ninaishi Marekani, lakini way before that nilipata kazi Zimbabwe. Kwa hiyo nilifanya kazi Zimbabwe kama tour guide. Baada ya maisha hapa kuwa magumu, maanake unataka kuwasaidia watu lakini na wewe huwezi kujisaidia.
Kweli.
Kwa hiyo ikabidi nikimbilie nchi jirani kwanza kujaribu kufanya kazi kidogo, nikafanya fanya kidogo, baadaye nikarudi hapa ndo nikaenda State. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa ni hivyo, na every while and then nakwenda narudi, nafanya kazi narudi, nafanya kazi narudi, lakini kwa sasa hivi kweli nimeamua kuweka makao yangu hasa hapa na kule niende na nirudi, sio kwamba huku nije kutembea kule niende kuishi.
Umeshaniambia historia yako kwa ufupi na yani umejaribu kunielezea vitu vingi, umefanya mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku ulikuwa unafight ni wapi uweke maisha yako yasimame. Sasa baada ya kuenda huko nje, ulipohamisha kabisa makazi yako, niseme labda na mke wako, wakati ulivyorudi hapa, uliamua kuendeleza na mambo yako uliokuwa unafanya mwanzo au ulianzia kwenye kipi hasa?
Wakati nipo nje nilifikiria kwanza, mkoa wa Kagera kuna watu wenye vipaji vikubwa tu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichofikiri nikiwa kule, ndoto yangu ilikuwa kwanza ni radio station. Ilikuwa ni ndoto kubwa tangu mwaka 96 nafikiria radio station, lakini sikuwa najua, sikuwa na knowledge na hiyo radio. Kwa hiyo nilivyorudi nilifikiri, kabla sijarudi nilifikiri kwanza, kwa sababu ni wa target artist na nimetarget watu wote sauti zao zisikike as artist. Kwa hiyo niliweka studio Bukoba mjini hapa ambayo ilirekodi wasanii bure.
Na kabla hujaondoka huko, nchi gani ulikuwa umesema umeenda?
Ilikuwa ni Marekani.
Marekani. Sasa ulipokuwa umeenda hiyo nchi, wakati hapa Bukoba kabla hujaondoka, ulikuwa umeacha redio gani ambayo ilikuwa inasikika kwa wananchi wa Bukoba au Kagera?
Zipo radio ambazo zilikuwa zinasikika, radio ya taifa ilikuwa inasikika na kuna radio nyingine za watu binafsi zilikuwa zinasikika.
Hilo swali ni sahihi.
Na wazo lako kwamba nikirudi sasa nyumbani nifungue station radio, yani ulikuwa umeshajua, yani ulishalenga mapungufu labda niseme kwenye radio ambayo umeacha nyumbani, yani vitu gani vilikuwa havina ambavyo nikirudi, yani radio yangu ipendwe isikilizwe sana na watu tofauti na hiyo ambayo nimeiacha. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaona vinamisi?
Ni swali zuri. Maana yangu kule kufikiria redio hapa, kwa sababu sikuamua tu, nilihusisha viongozi wa mkoa way before watu hakuna redio hata moja. Nilihusisha viongozi wa mkoa na nikawaambia kuleta redio maana yangu ni kwamba watu wajisikie, watu waanze kuona mawazo yao yanathaminiwa, watu waanze kugundua nguvu ya mawazo yao na maneno yao katika jamii. Mawazo unaweza ukawa nayo mazuri, lakini ukayatoe wapi?
Ni kweli.
Kwenda Dar es Salaam, kwenda Mwanza ilikuwa tabu. Kwa hiyo wale watu wote wenye uwezo kifedha ilikuwa ni ngumu sana kumwambia bwana, hebu anza redio itasaidia. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo lengo langu hasa ilikuwa ni kwamba redio zije, redio ianze hapa na isianzie hapa, isishie hapa tu kwamba Valerian nikaweka redio. Hata watu wengine waanzishe community radio, kwa maana ya kusave community, na watu waweze kugundua nguvu ya mawazo yao na maneno yao katika jamii inavyoweza kubadilisha jamii in a good aspect.
Na ilikuwa mwaka jana mwishoni mwa mwaka, yaani redio yako inavyosemekana kwamba ilikuwa inayumba kidogo kutokana na niseme wafanyakazi, yani kuhama katika redio yako. Sasa watu wana, yani inavyosemekana kwamba ilikuwa labda huwalipi vizuri, labda niseme labda nilikuwa labda yani ulikuwa kama unawabania, niseme labda vitu kama hivyo.
Wewe unaweza kuongea nini? Maana watu ndio wanavyoamini ni hivyo.
Yeah. Na nashukuru kwanza umeniuliza swali hilo. Unapoanzisha biashara yoyote na ukaita, unajua kuna community service and a business. So if you have a business, unalipa kodi, unalipa all those, lazima uende na taratibu za sheria ya nchi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa wafanyakazi, kama unakwenda kufanya kwenye business industry whatever, unahitaji uweke mind yako kwenye business.
Ndio.
You are going to sell. So kama unakuja, mimi ni mtangazaji, but you have nothing to offer, hiyo redio haiwezi kwenda, kwa sababu watu wanahitaji kukusikiliza wewe.
Ndio.
Una nini hasa unachokwenda kuuza pale, kama tunavyosikiliza vyombo vingine. Sasa kama una kitu, that would be wrong, na haitakuwa Radio Vision tu, itakuwa ni radio nyingine. Sasa mimi naijua redio, naijua media, naijua biashara ya media.
Ndio.
Sasa kuna watu wanaanzisha vyombo hivyo in a political aspect, kwamba mimi naanzisha ni siasa, waongee wasiongee, I got money I will give to them. Lakini hii ukifuatilia na Radio Vision, there is some program imebadilisha maisha ya watu completely, ime create awareness kwa serikali, hata katika viongozi wao utendaji.
Ndio.
Kwa hiyo si kitu cha kwamba mimi ni mwandishi wa habari, na ndio maana utakuta hata hivi vyuo vinavyo train waandishi wa habari, muulize mwandishi wa habari amesoma chuo gani, muulize hicho chuo amejifunza nini. Kwa hiyo mimi binafsi na ukiangalia kwenye redio yangu kwa mkoa wa Kagera, tafuta vyombo vyote vikubwa vya redio, alafu angalia redio zote zilizoko mkoa huu, ni wanahabari wangapi wametoka kwenda kwenye major in the, I mean radio station, television station. Wengi wamepita Radio Vision. If I could be a bad person, nisingeweza ku groom watu, kutengeneza watu wazuri wa kwenda mbele. Hakuna mjinga mjinga ambaye ametoka kwangu. Kama mtu ametoka pale Radio Vision na ameshindwa kwenda kwenye amekwenda kwenye redio nyingine, then I did something. Lakini kama umeona mtu ametoka Radio Vision yuko mitaani, ndio wanaosema kwamba I don't get paid, na hii sio Radio Vision peke yake. Lakini unakuta mtu anafanya kazi Radio Vision, let's say 6 months or 1 year, alafu anakuja anasema sikuwa nalipwa. Ulikuwa unaishi vipi?
Ni kweli.
Sikuwa unanielewa?
Ni kweli.
Kuna vile vitu ambavyo watu wanatumia. Kwa mkoa wa Kagera tumekuwa na tabia za kuchafuana.
Kuharibiana.
Yeah. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba Radio Vision kwanza tuna freelancers, tuna program ambazo za waandishi wenyewe wanatengeneza program. Sasa wewe mwandishi, angalia hii picha. Mwandishi una uwezo wa kutengeneza program yako mwenyewe.
Ndio.
Mwandishi una uwezo wa kuandika taarifa ya habari na pengine hata kuisoma taarifa ya habari, lakini unajiita mtangazaji na mwandishi wa habari just because umepenetrate, umeingia kwenye radio. Na watu wanasahau kwamba radio, yaani utangazaji ni kipaji.
Yeah.
Ile knowledge inaongezea kubeba kipaji chako.
Kubeba. Ni kweli.
Lakini sasa watu wengi wanakuja tu na wameitumia nafasi hii kwa wale kama walimu walivyokuwa wakifanya zamani, kwamba wewe umeshindwa kwenda chuo kikuu au form 6, hata chuo cha uandishi wa habari. Na nimeshapata simu nyingi, wazee wananipigia simu, Valerian, nina kijana wangu bwana amefeli form 4. Sasa ndo umpokee hapo. Sasa unajaribu kufikiri amefeli form 4, then unamweka kwenye kioo cha jamii aende kuielimisha jamii.
Ni kweli.
This is wrong.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi nafanya kazi kwa kufata sheria za nchi. Ukija kwangu utafata na wale ambao wanalalamika hajalipwa, kuna idara ya kazi na maendeleo ya jamii sijui.
Yeah. Ni kweli.
Kwa nini usifate utaratibu huo?
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna ile hali ya tu ya kuchafuana.
Kuchafua ni kweli.
Radio Vision haijawahi kuyumba, hilo nataka nikuambie, haijawahi kuyumba kwa sababu we have a lot of tons of programs ambazo hata nyingine hatujaanza kuzirusha. Ni kwa sababu tunakwenda na hali halisi jinsi ilivyo. Lakini kama ukitaka kufuatilia vizuri zaidi, the radio ambayo imetouch kwa kiasi kikubwa maisha ya watu is a Radio Vision. Radio ambayo imehamasisha hata watu wengine kufikiria kuanzisha radio ni Radio Vision. So we are role model for probably for everybody here.
Kwa hiyo wanataka kukuharibia ni maneno yao tu.
Na kuniharibia mimi siangalii hilo. Siangalii hilo. Yeah.
Okay, tuende break kidogo, tukirudi tutaendelea. Nipo na Valerian atatuambia mambo mengi kuhusiana na Maisha yake kiujumla na kazi anazofanya. Okay, tumerudi break sasa. Naomba muendelee kuangalia Valerian na mambo mengi ya kuambia watazamaji na unadhani utaelimika kupitia yeye. Hapa Bukoba kuna watu wanaweza kusema labda wanakufahamu labda wewe kupitia kazi zako ambazo unazofanya. Naweza kusema labda kupitia redio yako hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunazungumzia kwamba wewe unasema kwamba haijawahi kuyumba, lakini vile vile pia inavyosemekana kuna mtu ulimwachia kampuni yako aiendeshe kwa muda fulani hivi, yani ulimwamini ukamwachia. Sasa yule mtu inaonekana kwamba yeye ndo amechangia kuishusha, yani kukutia hasara kiasi cha kwamba na mambo mengine mpaka kilifikia kipindi wewe mwenyewe ukaingia studio na kuanza kama kutangaza. Wewe unalizungumziaje swala?
Tangu redio imeanza, mimi nimekuwa nikiingia redioni na nimekuwa nikitangaza.
Mhm. Mhm.
Ni jambo la kawaida. Ni sawasawa umeanza duka lako, umemweka muuza duka, lakini sidhani kama utaliacha duka liendelee kuwepo.
Mhm.
Unaanzisha kitu unachokijua. Mimi sikufikiria kuanzisha redio nikiwa sijui. Halafu kwenye media silengi mimi mwandishi wa habari akae pale.
Mhm.
Bado nafikiria na nilifikiria kuwa na automated programs kwamba hawa watangazaji niwepo na wawili tu Kagera nzima, lakini viwepo vipindi vinatengenezwa nje ya redio na producer na local producers ambavyo vinakwenda kuluka automated na tunagawana umasikini.
Mhm.
And this is, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu technology kadri inavyokuwa unahitaji kubadilika na technology, na wakati mwingine unahitaji kupush, kwa sababu hawa waandishi wa habari usipoangalia au wafanyakazi katika idara yoyote ile, unaweza ukaendelea kuishi kwenye past, kwa sababu hauta move forward. Kwa sababu mimi nikimpa mtu majukumu sehemu fulani, ninaamini ana uwezo napo, na ndio maana hata watu wengine wanatoka kwenye media nyingine wanakuja kwangu. Akija pale namwambia wewe utakuwa program manager, kwa sababu I can see, naona uwezo wake ukoje. Na akitoka kwangu anakwenda kwenye radio nyingine au kituo kingine kikubwa, anapata nafasi kubwa zaidi hata aliyokuwa nayo kwangu, lakini ambayo hakuwahi kudream kuwa nayo kabla hajaja kwangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi hakuna hilo, ni pipe dream. Kuna watu wanaota tofauti tu kwamba Valerian nikampa mtu kitu kimeshindwa, na kama mtu nikimpa kitu akashindwa, sina muondoa tu pale.
Na unaweza ukatuambia kwamba au ukawaambia wananchi kwamba redio yako inasikika sana maeneo gani? Ni mjini peke yake au vijijini au kote kwa ujumla Kagera?
Radio Vision inasikika ni 98% ya mkoa wa Kagera. And the reason behind that ni kwamba na sijafikiria kwenda Mwanza, sijafikiria even though ina reach kwenye maeneo hayo, lakini sijafikiria kwenda maeneo hayo. Bado nina muda, na hii ni radio ambayo akili yangu naamini mimi nimeanzisha, yuko mtu atakuja, atatokea, ataweza kuiendeleza zaidi.
Mm.
Mimi ni founder, inawezekana mtu mwingine akaleta nani zaidi, lakini mawazo yangu, akili yangu ni mkoa wa Kagera. Na mkoa wa Kagera nina sababu nyingi nyingi tu za kufikiri kwamba radio itaweza kuchange attitude za watu if they use it positively. Kama tutaendelea kuitumia Radio Vision vizuri, itabadilisha maisha ya watu wengi na uwezo wa kufikiri na watu kujiamini, watu kuwa aggressive on something that they believe is right. Wanaweza kufanya hivyo, na naamini kabisa itakuwa hivyo, kwa sababu kwa kukava mkoa wa Kagera asilimia 98, na maeneo yanayonipa shida ni Ngara na sehemu chache ya Ngara na Biharamulo na sehemu chache ya manispaa. Lakini hiyo sio tatizo, ni jambo ambalo nakwenda nalo, it's matter of time.
Mm.
Lakini wengine wamekuwa wakiuliza tangu imeanza, mbona haijawahi kufika Mwanza, haijawahi kufika wapi? Si malengo yangu. Mi malengo yangu ni mkoa wa Kagera, na nina sababu za msingi, na pengine wakipata bahati ya kuzijua hizo sababu, inawezekana ikasaidia zaidi.
Na katika redio yako kuna vipindi gani ambavyo umeshaandaa sasa hivi vinasikika, watu wasikilizaji wanaanza kusikiliza sana?
Vipindi vya redio kawaida vinaanza asubuhi. Ile kipindi cha asubuhi ni kipindi cha kawaida, it's a typical program kama redio nyingine. Sasa inategemea na mtangazaji yeye anawavutaje wasikilizaji, kwa sababu ukiangalia redio zote nchi nzima zinaongea asubuhi, zinatangaza matukio, wanapiga miziki ya wanamuziki wale wale, lakini kuna watangazaji ajiulize, hivi kwa nini wanamsikiliza fulani radio fulani, mimi hawanisikilizi, na tuna nyimbo zile zile na kwenye matukio tumekwenda wote.
Ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo hii inategemea na mtangazaji mwenyewe, lakini maudhui ya vipindi vyangu vya asubuhi ni kuhamasisha jamii iweze kuamka na nguvu mpya kwenda kufanya kazi na pengine kuwahabarisha. Na lengo langu ilikuwa ni kwamba hata idara za serikali kufanya kazi na sisi, kwamba asubuhi lazima watu wajue barabara ipi inapitika, barabara ipi haipitiki. Hayo ni mambo ambayo tulitegemea tukicoordinate na vyombo vya usalama na nini, tunaweza tukapata taarifa ambazo lakini bahati mbaya kwa Tanzania bado hatujawa na utamaduni huo wa kufikiria kwamba hii swala la hali ya hewa lazima liende. Unaona watu wanazama kwenye mitumbwi kila leo, watu wanakufa. Hii inayotangazwa ni nasema ni sehemu ndogo, matukio ni makubwa mno, lakini ni kwa sababu ile idara inayohusika na kutoa taarifa hiyo, vyombo vipo, lakini unaweza ukashangaa idara hiyo hiyo inazungusha gari mjini kutangaza wakati vyombo vya habari vipo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba vipindi vyote vinafanya vizuri. Kwa mfano ukija Asubuhi Njema, kuna uhakika wa mambo ambapo hatujawahi kwenda mahakamani na mtu yeyote, kwa sababu what we say we do research kabla hatujaenda kuzungumza. Kwa hiyo wanazungumza kitu ambacho na kinawaumiza watu wengi. Hatuna historia ya kupokea rushwa pale ili tukazungumze jambo fulani. Kwa hiyo program zetu ziko vizuri, na kama ni kiongozi amefanya mambo ambayo sio, sisi tunawapa taarifa, huyu kayafanya ni kiongozi, na hatujapelekwa mahakamani, na wametishia kupeleka mahakamani. Lakini kwa nini hawaendi mahakamani? Kwa sababu radio inaongea vitu ambavyo imefanya tafiti. Ukija kipindi kingine ambavyo is a popular program ya uhakika nini, Pole na Kazi. Pole na Kazi inagusa sehemu zote, lakini inagusaje? Tunapongeza, tunakosoa katika hiyo program, na hatukosoi sisi, tuna wasemaji wanakuja kutoka maeneo mbalimbali wanazungumza. Then tuna program ya kilimo ambayo kidogo sasa hiyo inasuasua kidogo, kwa sababu inasuasua kwa sababu ili uweze kufanikiwa kwenye program ya kilimo lazima government na hizi taasisi za watu binafsi zinazodili na mambo hayo zinatakiwa kuwa karibu na wewe. Sisi si wataalamu wa kilimo. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi ili yaweze kufanikiwa you need as some organs kuwa pamoja ili uweze kufanikiwa.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakwama, lakini radio as a radio we cool, we good, na hatuna tabu. Kama tutakuwa na tabu, ni tabu ya matangazo tu, kwamba kama biashara nyingine kwamba hatuna matangazo ya kutosha. Watu wote wanaokuja kuleta biashara wanasema tunaomba utusaidie. Na watu wengi wamekuwa wanafikiri ni charity ile, kwamba unakwenda kuomba msaada. Vijana wengi wanaanzisha shughuli zao, lakini haziwezi kujulikana mpaka waje kuomba msaada. Unafanyaje? Unafanyaje? Sasa unajikuta unasaidia sehemu kubwa, lakini matangazo yanayotakiwa kulipa ili ulipe ushuru, ulipe wafanyakazi, hakuna. Sasa na hiyo ndio nakuja kwamba program, kwa mfano ukichukulia program ya kilimo, program ya kilimo is supposed to pay itself, kwamba mtangazaji anayedili na program ya kilimo unaingia naye contract ya kilimo, contract yake ikiisha ya kilimo, ina maana yuko nje ya bureau. Au ingi naye contract ya radio, kama mtu wa kufagia radio, ni mtu wa kuja kuelimisha, ni expert. Anakuja mwandishi wa habari anasema mimi nitakuwa mwandishi wa habari in this aspect, na ndivyo ninavyofanya, kwamba wewe unadili na michezo, ndio michezo, wewe ni expert, utatusaidiaje kuingiza fedha? It's a business. Sasa kama huwezi kuingiza pesa, wewe unazungumza tu redioni, mi vision huko haisaidii. Hatuko pale kutukana watu, hatuko pale kuchekesha watu, tuko pale kuchange attitude. Tuangalie future itakuwaje.
Kabla tujahamia kwenye mambo ya siasa ambayo sasa hivi ulikuwa unafanya, yani nataka nifahamu kwamba nikuulize swali la kizushi, ni kwa nini uliamua kunyoa dread zako?
Labda kabla sijajibu swali hilo, Wewe uliwahi kunyoa nywele?
Ah, ni
Tuachane na hilo, acha tu nijibu swali lako.
Mm.
Dreadlocks nilinyoa baada ya kuwa nimelazimika kwenda field.
Field,
Field ya baada ya kumaliza masomo yangu, kuna idara nilikwenda kufanya field ambayo ni ya kiserikali kwenye nchi ya Marekani.
yes. Mhm.
Kwa hiyo kwa kuvaa uniform na nini nisingeweza kufiti kwenye ile idara, na nisitaki kuongea zaidi kuhusu ni idara gani na nini, lakini nililazimika kuingia kwenye bureau hiyo kwa muda mrefu, na bahati nzuri nikawa nimefanya kazi nao kwa miaka 5 na nikawa nimekuwa posted kwenye maeneo tofauti kama Mexico na Mexico, Canada. Kwa hiyo nilifanya kazi kwenye bureau ya serikali ya Marekani, lakini sikuweza kufanya nikiwa na dreadlock kwa sababu ya uniform.
Sheria.
Kwa mfano ni uniform. Ukishavaa uniform you can do that, hata kama ukiwa air hostess kuna uniform zao wanavaa.
Mhm.
Kwa hiyo inawezekana hata ukakosa kazi kwa sababu una kipara au kwamba lazima uwe na hairdo like this and like that.
Mhm. Kweli. Kweli.
Lakini kwa kifupi ni kwamba dreadlocks hazikuwa na maana kubwa sana kwangu. As a Rastafarian, dreadlocks hazikuwa na maana kubwa. Kilichokuwa na maana kubwa ni what you believe in a Rastafarian.
Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo dreadlocks ni dreadlocks. It's a style, anybody can have a dreadlocks, lakini haikuwa ni big deal.
Haya, sasa nikuhamishe kidogo, tuhamie kwenye mambo ya siasa. Mwaka jana uliamua kujiingiza katika mambo ya siasa na ukagombea ubunge, kitu kama hicho, na
Yeah, you're right.
hakuweza kufanikiwa.
Nani kakwambia sikufanikiwa? Yeah.
Sasa mi nataka nijue kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya uingie huko.
Labda sikujiingiza, labda nisaidie hapo kwamba sikujiingiza kwenye mambo ya siasa.
Mhm.
Wenzetu wanasema if you can change the system will change you.
Mhm.
Kwa hiyo hali ya halisi ya maisha ya Mtanzania yanapokwenda ndio yananibadilisha kwenda kule na yakanilazimisha kwenda.
Badilishe.
Kwa hiyo sikujipeleka.
Mhm.
Na kitu kingine ni jamii iliyoniconvince kwamba Valerian, you can be someone who can help us.
Mhm.
Na mimi nikafikiri yawezekana, ndio nina maono, have a full of energy, yeah, I can do it.
Mm.
Nilifikiri hivyo kwamba naweza kufanya hivyo na bado naamini ningeweza kufanya.
Ah, unafikiria ni kwa nini mkoa wa Kagera yani bado upo chini kimaendeleo?
Ukisema mkoa wa Kagera uko chini kimaendeleo, lazima ueleze wazi maendeleo kwanza ni nini.
Mm. Mhm.
Maana kuna hii definition ya maendeleo watu wengi hatuelewi maendeleo, tunazungumza tu, alafu kuna ile kuichukulia kwa ujumla wake tu, tukilinganisha ni sawa sawa.
Mm.
Tunaambiwa kila Mtanzania anaweza kutumia $1 kwa siku. Ni kweli? Wewe $1 unaishika? Inawezekana ndugu zangu huko Kakunywa hakuna anayeweza kushika $1 kwa wiki, lakini tunaambiwa kwa siku.
Kweli.
Kwa hiyo hii wanazozitoa takwimu, na ndio maana hizi media zinatakiwa zitusaidie, na ninyi mnatakiwa mtusaidie sana kuielimisha jamii katika hayo.
Mm. Mm.
Tunaposema mkoa wa Kagera ni mkoa masikini namba 3, alafu ukaja Geita ukaiweka namba 4, sijui namba 5, ambayo ina a lot of natural minerals, ambayo ni aibu, ni aibu kwa sababu ni taifa ambalo lina halifanyi tafiti.
Ni aibu sana.
Kitu kimoja ambacho ninakiona, tunasema mkoa ni masikini kwa sababu hatuuzi kitu chochote nje. The only thing that we have ni coffee. Yaani tunazungumzia kahawa tu.
Kahawa.
Ni mazao gani mengine tunayosafirisha kuuza nje ya nchi? Leo hii hata maharage yetu hapa ni kwa ujazo upi?
Mhm.
Hatuuzi. Na ukimwambia Mtanzania wa Bukoba kwamba wewe mkoa wako ni masikini, kila mmoja anashangaa.
Mm.
Hata those top officials, wachumi wetu tulionao wanashangaa, hivi kwa nini Bukoba ni masikini?
Mm.
Kwa hiyo hatujui umasikini wetu ni upi. Sasa mimi ninachotaka kuambia kwamba Kagera ni mkoa ambao una utajiri mkubwa ambao serikali yenyewe haijataka, kwa sababu kwenye serikali, kwenye halmashauri zote kuna kitu wanaita PPP ambayo ni private public partnership. Kama wakiapply private public partnership, huu masikini hatuwezi kuuona. Nazungumza hivyo kwa nini? Leo tunasema kwamba Kagera ni masikini, lakini leo hii kuna viwanda vya samaki. Hivi viwanda vya samaki tunaita wawekezaji, lakini tukiwa tumelenga kwamba tulete wawekezaji watu wetu wapate ajira.
Kweli. Ndio.
Sio?
Ndio.
Weta wawekezaji, watu wetu wapate ajira. Sasa hebu niambie, ile ardhi uliyoikuta kwa mwananchi ni ina thamani sana kuliko uwekezaji wanaouleta. Kwa nini tusiwe na ile PPP, kwa maana serikali ishirikiane na watu wenye eneo lile? Kwa mfano mimi Valerian naleta chuo kikuu hapa, nakileta Kashai labda au Wamgembe. Watu wa Mgembe lazima wanufaike na chuo kile, si kwa kupeleka watoto kwanza kusoma, mapato ya chuo kile, kwa sababu ardhi ni ya kwao. Lakini serikali inawanyang'anya wananchi ardhi zao kwenye maeneo hayo. Kwa nini watu wasiwe masikini? Leo hii wafugaji wamenyang'anywa maeneo yao, badala ya serikali kufanya kazi na wafugaji wakajenga viwanda, wafugaji wakapata wenye ardhi ile. Sasa serikali inamiliki, serikali inaanza kufanya biashara, and that's how we find ourselves tunapotea. Lakini sasa hizi hatuwezi kuiangalia serikali kuu, kumwangalia rais anafanyaje. No, tunaangalia chini. Leo rais amesema watu wakalime. Hivi wanakwenda kulima wapi?
Kweli.
Leo ukienda Ishoju wakulima wamenyang'anywa eka 400 na kitu, eka 2000 na kitu. Kagera Sugar imepewa eka zaidi ambazo haijawahi hata kugusa mle, ambapo wananchi wangeshirikiana na Kagera Sugar kwa kutumia hii PPPP, kwa maana ya Public Private Partnership, we could be better. Sasa tukija kwenye masuala mengine ambayo hatuyapi kipaumbele, kwa mfano tuna sanaa nyingi tu hapa mkoa wa Kagera. Wewe ukitaka kujua tuna vipaji vikubwa hapa, tunasikiliza mashairi ya waimbaji. Sikiliza mashairi ya waimbaji alafu ulinganishe hotuba za viongozi wa siasa. Ni takataka. Kiongozi wa siasa yupo pale anazungumza ujinga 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 kuwatenganisha watu, lakini sikiliza mashairi ya wasanii ambao ni ordinary people, ambao tunawaona ni watoto wa mitaani au hawana njaa, wavuta bangi, lakini sikiliza mashairi anayatoa kichwani. Msikilize msanii anachokizungumza, alafu msikilize mwanasiasa. Wanasiasa wa Kagera, na ndio hii inatutia umasikini zaidi, tupo hapa kuwagonganisha watu. Leo unaweza ukamkuta mwanasiasa wa CUF, wa Chadema, wa CCM, wamekaa viongozi hao, wamekaa wanaongea vizuri, lakini wakimuona mwanachama wao amekaa na kiongozi wa chama kingine, tayari huyo kanunuliwa. Sasa siasa za maji taka hizi ndio zinatupelekea kuwa masikini zaidi. Siasa za yule, yani tuna personalize issues. Tungekuwa tunapeleka mambo kama yanavyotakiwa. Kwa mfano, tukizungumzia kilimo, kiwe kilimo. Leo tunazungumzia kilimo cha muhogo, dada yangu. Kilimo cha muhogo nilizungumza kwenye siasa, bahati nzuri umezungumza maneno ya siasa. Mimi nilifanya tafiti, nilifanya nchi za Ulaya, nchi nne za Ulaya. Nikafanya nchi nne za Afrika, Ghana ikiwepo, nchi tatu za Afrika Mashariki, Ghana ikiwemo. Nimekwenda nimefanya utafiti. Huo utafiti wangu, baadhi ya viongozi wa taifa wa kitaifa hapa wanazunguka na makaratasi hayo wakielimisha watu, unajua tumefanya utafiti kilimo cha muhogo. Lakini wakati kwenye kampeni mshindani wangu alikuwa anawaambia wananchi kwamba kilimo cha muhogo hakipo hata kwenye listi ya mazao ya biashara. Nikaambia well, ni kwa sababu tafiti hazifanyiki. Leo hii China inataka miogo zaidi ya tunayoweza kuzalisha hata kwa miaka 10. Tukiachana na hiyo, hapa South Sudan, Congo, tunaweza Kagera tukalisha muhogo Congo au nafaka kwa ujumla wake. Leo hii dada yangu, wa Kongo, Waganda wanaingia Karagwe, wanaingia Misenyi, wananunua miogo ikiwa hapa. Miogo ikiwa michanga tu wananunua shamba zima na wanaipeleka na maganda yake na majani yake yale. Watanzania hatujiulizi. Leo hii Kagera ndio tunanunua vyakula vya kuku kutoka Kongo, lakini vyakula vinatengenezwa na miogo inayotoka hapa, zinatengenezwa na pumba zinazotoka Kahama, zinatengenezwa na mifupa ya samaki inayotoka Bukoba. Leo hii tunasema nchi hii ni masikini, tuna viongozi hawana maono. Hilo naweza nikakwambia. Na ndio maana tuna jaribu kuangalia, usiangalie kilimo tu, angalia vitu vingine zaidi ya kilimo. Angalia heshima, kuheshimiana viongozi. Mkuu wa mkoa anatoa maagizo, mkuu wa wilaya hawezi kutekeleza vizuri. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ile kama hatuwezi kuheshimiana, idara haziwezi kuheshimiana, ni tatizo. Leo hii katika manispaa ya Bukoba imetokea wamehamisha machinga wote, yani unachukua machinga wote unawapeleka sehemu ambayo kesho na kesho kutwa utakuja kuambia watu terrorist ndiye amesababisha hii. Hapa kuna kituo cha mafuta kina tenki zaidi ya chenye ujazo at least lita hata 10,000 pale.
Naona.
Kwenye tenki hizo kuna kitu kinaitwa breezer, zipo zina breeze. Ukiangalia jua linawaka, unaona gesi inavyotoka kwenye zile breezer. Nyuma ya tenki hizo umeweka wachoma chipsi pale, pengine hata sio wachoma chipsi, hata watu tu, mtu anaweza kuvuta sigara. One spark ikipita kwenye ile gesi, mziki wake unaotoka mle, dada yangu, hauchezeki kwa mtu yeyote. Badala yake tutaanza kusingizia terrorist. Kwa hiyo nasema watu hatuheshimiani kwenye utendaji wa kazi. Leo pale walipoweka hawa watu wanaita ni maendeleo, tunasafisha mji. Maana ndio maana nikasema lazima uelewe maendeleo ni nini. Maendeleo ni kuangalia hali za watu. Hawa watu unaowapelekea maendeleo wana kiafya wakoje? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivyo. Kiafya wakoje? Kielimu wakoje? Uhuru wao ukoje? Je, usalama wao? Sasa tuzungumzie usalama, tuzungumzie afya. Pale walipowapeleka, wakati wa masika ukija, kipindupindu itaanzia pale. Manake mto tunaondoa watu kwenye vyanzo vya maji, mnapeleka watu kwenye mapitio ya maji. This is what's going to happen. Kipindupindu itaanzia pale, watu watapakimbia pale, na matokeo yake ujambazi utaanza kurudi pale pale, kwa sababu hamkujiandaa. Lakini mimi huwa nafanya vitu kwa mfano tu. Nilishauri kwamba jamani, sawa, machinga mnatakiwa kuwatoa mjini na nini, ni poa, mji upendeze, lakini agizeni kila kata iandae maeneo ya kuwaweka watu wao.
Kweli.
Kuna kata mbili tatu zitakwama, lakini kata moja kata mbili nne zitafanikiwa kuliko kuwarundika watu sehemu moja. Hakuna fire hydrants. Kama wangekuwa wanaheshimiana, ukienda pale walipowaweka wale vijana, kuna sehemu ya buwasa. Ile buwasa wangeweza kushirikiana na halmashauri na TANROADS wakanegotiate ni jinsi gani wanaweza kuweka na watu wa fire wakaweka fire hydrant, kwa sababu zimamoto, gari la zimamoto haliwezi kuingia mle.
Haliwezi.
Sasa badala yake wangetumia zile fire hydrant kufunga tu, hata baisikeli inaweza ikapeleka zile pipe, fire wakakimbia wakazima moto. Lakini moto ukiwaka pale, tutaanza kusema oh, kuwapa watu umaarufu tu, mwanasiasa huyu kasaidia magodoro matano, huyu sijui kasema sijui. Yani ni vitu ambavyo tunafanya vitu ambavyo ni temporary, hatupo serious kwenye maono ya mbele. Kwa maana ukiangalia hata ukiwaweka barabara ya kwenda Bugabo, si pata changamka eventually, lakini sio eneo la biashara. Eneo la biashara lazima ungeangalia barabara ya kwenda Kyaka, Mtukula, Karagwe, Muleba, Dar es Salaam, wapi. Sasa maeneo ya njia hizo ndio uweke. Na leo hii halmashauri zetu za mkoa mzima kama hazina nidhamu ya kutunza miundombinu iliyonayo ambayo ishakamilika, hauwezi kusema tutaendelea siku moja, kwa sababu siku zote viongozi watakaokuja wote watakuja na ajenda ya kujenga barabara, kwa sababu kila siku barabara si mnaziharibu. Kwa hiyo kwa kiufupi tu, long story short, ni kwamba tunatakiwa tufikie hatua watu tuheshimiane, tuheshimu idara mbalimbali, wabunge, madiwani wawaheshimu wataalamu kwenye halmashauri zetu, ili tuweze kufanya maamuzi yatakayoweza kuleta tija. Vinginevyo haya ni maamuzi naamini tu ni ya madiwani, sio wataalamu.
Okay, tumetoka break. Kabla tujafunga kipindi, una neno lolote la kuongezea?
Nina maneno ya kuongezea kwa muda huu mfupi uliobaki, labda nijaribu kugusa kidogo kidogo kwamba ili tuweze kutoka kwenye nafasi hii tunayoambiwa hatuna maendeleo, hatuna nini, tunahitaji kufikia hatua tuache kupersonalize issues. Tutenganishe issues za huyu binafsi na huyu binafsi, tuziache, na wakati tunakwenda kwenye election whatever, tuanze kufikiria tofauti kwamba hatuendi kumchagua mtu either kaoa wake sita au wapi, tunakwenda kumchagua mtu kwa kuangalia ana uwezo wa kusimamia ilani regardless ni ya chama kipi kitakachoshinda. Hayo ndio mambo ya msingi, na pia tunahitaji viongozi wanaoweza kuunganisha wana Kagera tena, kuifanya Kagera iwe Kagera tena. Maanake sasa hivi Kagera imepoteza mwelekeo kwa sababu viongozi wa kisiasa tunaowapata wengi wanatutenganisha badala ya kutuunganisha. Na mwisho, sidhani kama ni mwisho, lakini kwa vijana mimi ningesema serikali hii ina utamaduni wa uzoefu. Kwenye sekta binafsi ndo watu wanalalamika sana, lakini nimesikia walimu Wanacheleweshewa malipo yao na pengine hawalipwi kabisa, walimu hawapati hata hizo posti. Lakini leo hii mtu kiongozi ambaye anatakiwa kujaribu kutafuta ufumbuzi ndiye anadanganya vijana kwamba labda mkienda radio fulani hawalipi, radio fulani au kampuni fulani hawalipi. Lakini kiukweli kabisa hata vyuo vikuu mna graduate mnaambiwa msitegemee kuajiriwa, mjiajiri. Na mimi sasa leo natoa changamoto moja. Badala ya mwanahabari kufikiria kuajiriwa kwenye redio, afikirie kuanza kutengeneza misingi yake ya kuuza habari kwenye vituo vya redio, kuuza vipindi kwenye vituo vya television, kuuza vipindi. Hilo linaweza likasaidia zaidi kuliko kutegemea kuajiriwa. Technology na kwenda kubadilisha hayo yote. Ukienda kwenye shughuli za kijamii, jua unafanya za kijamii. Ukienda kwenye shughuli za kanisa, jua unafanya za kanisa. Kama ni biashara, nenda weka akili yako kibiashara ili uweze kufanikiwa kufanya yale ambayo nafikiri ndio yanayotakiwa kufanyika. Vinginevyo tutakuwa tuna yumba yumba tu, kila mmoja maisha anayatundika kwenye dili. Kuna dili huko, kuna dili huko, mwanasiasa anasema dili, kiongozi wa serikali dili, nani viongozi wa dini dili. Kwa hiyo tutakosa mwelekeo. Tuheshimu kila idara na kila mmoja awajibike effectively.
Okay, nadhani umepata kumsikia Valerian kwa mambo ambayo alikuwa ametuelezea kwamba msemo wake mkubwa kwamba usisubiri kuajiriwa, tujiajiri, na vile vile usipate kusubiria kwamba nani anasema hiki, nani anasema hiki. Kila mtu asimamie katika nafasi yake na msimamo wake. Usisahau kuangalia kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Diana Watson, nashukuru sana kuangalia kipindi changu cha Hamasa. Asante.